Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye Mastori Town, and of course mimi ni Tilda Peter ambaye nakuletea story hizi kila siku. Sasa leo kile ambacho kinaonekana kufanya poa ama kukick kwenye mtandao wa Instagram ni hii statement ya mwanadada Fahyvanny Fahyma, namzungumzia mzazi mwenza wa Rayvanny huyu hapa. Sasa tunafahamu ya kwamba ni muda mrefu tangu mwezi wa 7 mpaka tunavyozungumza leo mwezi wa 8 tarehe 3 ndio siku ambayo ameweza kuposti picha nyingine tena ikiwa imeambatanishwa na ujumbe mzito hapa chini. Sasa tunajiuliza kwamba ni mtu ambaye alikuwa amezoeleka kufanya poa sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa maana ya kuposti picha mbalimbali za mavazi yake ambayo tunajua kabisa kwamba Fahyma anafanya biashara ya mavazi, mwanamitindo na vitu kama hizo. So today ni nini ambacho kina trendi, sio tu kwa sababu ameweza kuposti picha, bali ni ujumbe ambao ameweza kuuambatanisha. Ni kwamba ni design kama mtu ambaye anaonyesha kabisa hataki mchezo na brand yake, hataki ujinga na jina lake na mtu yote kumuingilia kwa namna yoyote ile. So hiki kimeshtusha kidogo. Mimi nitasoma huu ujumbe then utaniambia ni nini ambacho unaweza kuzungumzia juu ya ujumbe huu ama una maoni gani. So Fahyma aliweza kuposti picha yake na kuandika maneno yafuatayo: naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafuata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen, so please naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yoyote ule tafadhali. Naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yoyote yule, hasa wewe unaitumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya. Maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. So tumeona mkwara huo ambao ameweza kuutoa kwa wale watu wote ambao wanatumia picha zake kwa namna yote ile. Tunafahamu kwamba kwa muda sasa tangu mzazi mwenza atengane na mzazi mwenzake, amekuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao wanaandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page za udaku, hata kwenye page za wasanii. Sasa naona kwa sababu ameona imeenda mbali zaidi kutokana na Ibra kuweza kumposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, so ameamua kuweza kufunguka kuwa anachukizwa na wale wote ambao wanatumia picha yake ama jina lake kwa manufaa yao binafsi kutokana tu na situation ambazo zinaendelea. So tunafahamu ya kwamba Fahyvanny na mzazi mwenzake wameachana, na sasa hivi mzazi mwenzake yuko upande wa pili akiwa yuko kwenye mahusiano na Paula, namaanisha mtoto wa Kajala. So hiyo statement imetafsiriwa kwa mengi, japokuwa watu mbalimbali wameonekana wakicheka, wengine kwenye comment hapa wakionekana kumsupport na wengine hata kumpongeza kwa ujasiri ambao ameuonyesha kutokana na kuposti caption hiyo. Mimi ni Matilda Peter, toa maoni yako hapo chini uweze kuniambia una nini la kumwambia Fahyma Fahyvanny kutokana na kile ambacho amekipost. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV kwa ajili ya updates zinazoendelea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.